Ah, wifi yako katoka muda sio mrefu hapa, kaelekea zake sokoni.
Maana nimesema ngoja leo niende kwa nikamuone huyu kakaangu, maana sikuoni. Unaona upo busy kila siku nikija haupo.
Kwema lakini nyumbani?
Salama. Ila kaka, nashukuru kwanza sijamkuta wifi. Samani kama nitakuwa nakuingilia katika familia yako.
Ah, bila samani.
Nilikuwa nasemaje? Hivi kaka. Hizo siku zote mmekaa sijui miaka mingapi kwenye ndoa, sijasikia kupata mtoto, sijasikia asikie kichefuchefu wifi yangu, sijasikia yani chochote yani wala ana mimba, yani sijasikia hata mimba imetoka. Sasa nilikuwa nauliza, una tatizo wewe kakaangu au wifi yangu?
Ah, umeniuliza swali zuri sana. Mimi nafikiri kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Wakati mwingine sisi binadamu tuna ratiba zetu na Mungu naye.
Ni kweli kaka, lakini ni muda mrefu sana. Yaani mwenyewe natamani kweli kuitwa shangazi.
Ah, najua, lakini kwa Mwenyezi Mungu anapopanga lake huwa aliangalii muda.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuwa tu naangalia. Nikimpata shangazi sawa. Hamna shida. Ila kama hatopatikana kaka, tabii uangalie upande mwingine.
Wakati hiko unachokifikiria wewe na mimi pia nakifikiria na kinaniumiza kwa sababu natamani kuitwa baba.
Ni kweli. Sawa kaka, mimi nilikuwa napita zangu nikasema ngoja niende nikamwone kaka. Bahati nzuri nimekukuta, nashukuru. Nataka nikanunue mboga hapo sokoni, niende zangu wapi? Nyumbani kupika.
Basi sawa, wasalimie.
Haya kaka.
Lakini si ungesubiri wifi yako.
Hamna.
Haya, wasalimie huko. Haya.
Amina, mbona nimekuja hapa mwanzo nikaona mlango wote huku uko wazi, vipi?
Nilikuwa nachota maji.
Ah, usachege bwana mlango wazi namna hivi.
Sio mbali, ni hapo jirani tu, kwa haina haja ya kufunga mlango.
Usachege bwana mlango wazi. Amina, huyu ndo yule mgeni nilokuambia naenda kumpokea.
Karibu.
Asante.
Arnold.
Naam kaka.
Hapa mimi ndo nyumbani, ndo kwangu.
Umejipanga? Maana sofa kama hili soft nini na mimi nishazoea kule bwana, nikiwa kijijini kule nikitoka mlangoni nje nakutana na mti wa matunda, nakimbizana na mbuzi, nyani, ndo maisha yangu haya.
Hali ya kawaida tu.
Da. Sawa bwana.
Na huyu nilikuwa sijakufahamisha.
Ndio.
Ni mdogo wangu huyu.
Ah, mdogo wako. Ah, basi sawa.
Amina, huyu ndo nataka kumpeleka kwa yule rafiki yangu yule. Alikuwa anahitaji mfanyakazi. Kwa hiyo kesho ndo nataka nimpeleke. Arnold, kesho nakupeleka ukaanze kazi.
Ah, basi sawa, mimi niko tayari kaka.
Leo utapumzika, kesho lakini ujue ukilala uwe akili yako na kazini kesho.
Sawa kaka, usijali.
Haya. Labda kuna kinywaji chochote Amina akupe?
Chai, juisi, maji.
Ah, usijali. Mimi nikitokaga safari, hamna, mimi nikitokaga safari yani siwezi kutumia kitu chochote mpaka nitulie kwanza kwa muda.
Hamna, vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida. Kunywa juisi kusafisha moyo wako ni vitu vya kawaida.
Hapa mimi ndo ninapoishi na huyu ndo shemeji yako.
Mke wangu huyu anaitwa Arnold. Ni kijana ambaye nimemtafuta kwa ajili ya kuweza kupata usaidizi kule ofisini, kwamba nitakuwa naye kule ofisini. Kuna rafiki yangu siku za nyuma tulikuwa tunafanya wote biashara. Ni mtu ambaye tunaheshimiana na tunaelewana vizuri sana. Sasa huyo rafiki yangu huyu ni mdogo wake.
Sawa sawa.
Sasa katika maongezi nikamwambia bwana, pale ofisini mimi nahitaji mtu wa kuwa naye ili tuweze kusaidiana. Nikamwambia usipate shida, nitakuletea mdogo wangu uwe naye. Kwa hiyo nimekuja naye, ingawa kule ofisini nimeshampitisha kapaona na paelewa, nikaona aje nyumbani apajue ninapokaa, hakujue na wewe umjue. Hata kama itatokea siku nyingine mimi sipo, akija au wewe ukienda kule ukimkuta usishangae.
Usishangae.
Kabisa.
Sawa sawa. Mambo Arnold?
Poa, mzima shehe.
Shwari. Ah, kwa hiyo wewe kabila gani?
Ah, mimi Mluguru.
Ah, umbe Mluguru. Sawa sawa.
Vipi?
Nimekuletea mtani wako.
Anaona umeniletea mtani wangu.
Mnyalo huyu bwana.
Ah, jirani.
Ila tu siku moja msije mkapika mbwa hapa.
Mume wangu. Sipendi hivyo.
Ah, blaza bwana.
Mkapika dogi hapa.
Hamna bwana, hatuli utani. Lakini tunapita njia moja.
Njia moja.
Basi sawa. Kwa hiyo Arnold bwana, ndio kama hivyo nilivyokuambia.
Ndio blaza.
Kwa hiyo sasa shika hizi funguo, wewe tangulia kule ofisini.
Sawa.
Mimi nitakuja.
Alafu pia karibu, ujisikie tu upo nyumbani, chochote utaniambia karibu tu.
Ah, sawa, shemeji.
Akumbe ushamuonyesha na ofisi kabisa.
Anapajua, anapajua.
Mimi napajua, ishaonyesha. Shemu, mimi naenda bwana.
Ah, karibu.
Blaza. Basi ngoja nipige pige mishe.
Baadaye haina shida.
Ah, sawa, usijali.
Haya haya.
Lakini mume wangu umemchunguza kwamba mwaminifu,
Naam. Huyu sijamchunguza. Ila mtu aliyeniletea huyu anamfahamu vizuri sana. Ni mtu ambaye hawezi akaniletea mtu mwenye matatizo.
lakini una amani.
Mimi amani imejaa tele. Wala
Basi sawa. Kama una amani hamna shida.
ingekuwa nimemuokota okota tu. Lakini ni mtu kaka yake tunaheshimiana sana.
Nataka niwahi, sije kakuta kakako karudi bure.
Akakuta hata sijampikia.
Hilo nalo kweli. Ila wifi, unajua nini? Nashukuru kwa sababu kule kuna watu kwanza. Nikaona bora nije niongee nawe wakati nakusindikiza kwa sababu na maongezi nawe mafupi.
Kitu gani wifi yangu? Wewe ongea tu, hamna shida.
Samahani kama nitakuwa nakuingilia katika familia yako, ila nimeona vyema bora nikuulize wewe, ni mwanamke mwenzangu, shoga yangu, tunaelewana. Sasa nilikuwa nasemaje? Nishai kumdokezea kaka hili, ila kaka nahisi ameshindwa kuongea kwa uwazi. Nikaona ni vyema wewe utaniambia vizuri kwa sababu wewe shoga yangu. Hasa ni hivi, nilikuwa nauliza kwamba mjapanga kupata mtoto na kaka au muda bado hujafika. Samahani lakini